Mheshimiwa ameita mmoja, lakini tumekuja wawili kwa sababu katika kanda nzima ya Pwani makatibu wanawake kwenye chama tuko wawili tu, na ni mimi na mwenzangu. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru wote mliofika katika event hii ya kuwasindikiza viongozi wa mikoa na makatibu, wenye viti na makatibu, na sisi tuko pamoja nao. Asanteni.
Makamanda peoples, no hate, wanawake. Baada ya kusalimia, kama alivyoeleza mwenzangu, sisi ndo makatibu wa kike peke yake kwenye mkoa wa Pwani, kwenye kanda nzima ya Pwani, na tuko hapa kuwasindikiza wenye viti wetu wa mkoa kwa shughuli iliyotuleta leo. Kwa pamoja tunaomba tutulie na tusikilize jambo ambalo wamekuja kutueleza wenzetu. Peoples!
Peoples.
Na mkutano mkuu pamoja na wanachama wengine. Nafasi hii tumeipata baada ya kusikia wenye viti wana jambo lao, na sisi makatibu tukajiunganisha kwa pamoja kwamba tuwasindikize na kuweza kumfikishia ujumbe mwenyekiti kwamba anaweza kadhani ujumbe huo ni wa watu wachache na akaa na msimamo tofauti, lakini kumbe kuna kundi kubwa nyuma yake. Tumeona kwa miaka yote 20 chama chetu kimekuwa imara, tumekuwa na uongozi uliokuwa stable, chama hakikuweza kuyumba katika mapito magumu tuliyopita. Tumepita katika udikteta, tumepita katika kipindi ambacho watu waliokuwa wanavuruga chama walipandikizwa ndani ya chama, lakini bado chama kikapenya kwa uongozi wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hekima za Mheshimiwa Mbowe amesaidia chama kutulia kwa wakati wote huo. Mpaka sasa hivi unakiona chama hiki ni kikubwa mno. Wakati alikipata chama hiki kikiwa kidogo, ambacho kilikuwa kidogo hata kuliko NCCR na vyama vingine vilivyokuwa vikubwa kwa wakati huo. Leo kila mmoja anatamani kuingia ndani ya Chadema, lakini wakati ule ilikuwa hakuna mtu anayetamani, kwa sababu kilikuwa ni chama ambacho ni kidogo. Hata ilipokuwa nagombea urais kilikuwa ni chama ambacho hakina mvuto, na ni kiongozi ambaye hana ubinafsi. 2005 aligombea urais wa nchi, 2010 akamwachia Dr. Slaa, 2015 akamwachia Lowassa, 2020 akamwachia Tundu Lissu. Kwa nini tumkatae mtu wa namna hii? Tunapoyaona hayo ndio maana tunasema Mheshimiwa Mbowe, tunaomba ujumbe unaowaona mwenye vitu anakuleta kwako, naomba usisite kukubali. Utaumiza watu wengi ukigeuka na kwa kinyume na maombi haya. Asante sana.
Asante sana.
No hate, no fear. Kwa kweli natamani ningepewa dakika 100, lakini kwa dakika hizi mbili acha niache ujumbe kwa mwenyekiti wetu. Mimi namuita baba yetu. Kwa majina naitwa Faizi Idi, nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wangu Bavicha Mheshimiwa Juma Magwede. Mwenyekiti wangu, baba yangu, kwa sababu niko peke yangu nakuita baba yangu. Misheni bado haijakamilika. Na kwa misukosuko ambayo tumeipata katika chama chetu, naweza nikasema umepata misukosuko mikubwa kuliko ya chama chetu. Hivyo bado tunakuhitaji baba. Lakini ujumbe wa pili, sisi vijana wa kanda ya Pwani tunasema tunajidai na chama chetu kwa sababu yako baba yetu, mwenyekiti wetu. Wengine wanafaa ila wewe unafaa zaidi. Naamini katika jumbe hizi mbili mwenyekiti wetu hautotuangusha vijana. Mitano tena kwa mwenyekiti wetu. Asanteni. Makamanda peoples.
Wazee, Jina naitwa Erasmus Pascali Mtoni, ni katibu BAZECHA mkoa wa Kinondoni wenye majimbo mawili, Kinondoni na Kawe. Kwa hakika ninataka kusema na mwenyekiti kwa niaba ya wazee waliomo hapa ndani na wazee wa mkoa wa Kinondoni na wengine wote jimbo kanda ya Pwani. Nasema hivi, katika misukosuko hakuna mahali kiongozi yoyote yule nchi hii aliyepitia mapitio magumu kama wewe. Kwa hali hiyo, kama iko ajenda ya kukutaka jambo lolote kukuomba, tunakuomba usilikatae. Sisi tuko nyuma yako na tunakuhakikishia kwamba usije ukafika mahali ukasema hapa nimefika. Bado hatujakamilisha mpaka hatua ya mwisho ifikie. Ikifika hapo una haki ya kusema hapana. Lakini kwa sasa hivi usisubutu kusumbuka na hizo pilipili zenye kuwawasha watu wanaozitafuna huko ambao sio Chadema. Tuko pamoja na wewe. Asante sana.
Chadema, wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti Chadema Taifa, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa viongozi wa kanda, mikoa, majimbo, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nachukua fursa hii kuwapongeza viongozi, wenye viti na makatibu wa mikoa ambao mmeweza kuja kumuomba Mheshimiwa Mbowe aweze kuchukua fomu. Sisi wanawake tunaungana na nyie katika kuendelea kumsihi Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kukubali ombi hili la kuchukua fomu ya kugombea nafasi hii ya mwenyekiti Chadema Taifa. Tunazo sababu ni kwa nini tunamuomba akubali ombi hili. Moja, uimara wake na misimamo yake isiyoyumba ambayo imewezesha chama hiki kufika hapa kilipo. Mpigeni makofi tafadhali. Mheshimiwa Mbowe amepita nyakati ngumu, hasa kile kipindi Rais Magufuli alijitoa kwa kiwango cha kujimaliza. Amepita nyakati ngumu, lakini hakuwahi kuyumba katika misimamo yake. Mpigieni makofi tafadhali. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Mbowe zaidi ya miaka 20 chama hiki kimekuwa na mafanikio makubwa. Hivyo basi tunaona umuhimu wa yeye kuongoza tena kwa miaka 5. Nikisema mwamba semeni 5 tena. Mwamba, mwamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, BAWACHA wanawake wa Chadema tutakuchangia fomu shilingi 1,500,000. Tutakuchukulia fomu, tunakuomba usikatae mheshimiwa, uweze kukubali ombi hili na Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda. Asanteni sana.
Mbele ya Mungu Chadema kulinda Peoples. Asante sana Mheshimiwa Rosi.
Makamanda peoples, no hate. Ndugu zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa kwa majina yangu kama alivyosema mshereheshaji, naitwa Henry Kileo, mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, kwa kifupi mpiga kura. Ndugu zangu, nimesimama kwa niaba ya wenye viti ambao tulikusanyika Ambao jambo letu litasemwa na mwenyekiti wenzetu ambaye tumemteua, mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa William Mungai, atakuja kusema jambo letu. Mimi nimesimama kwa ajili ya utambulisho ya wenyeviti wote ambao tunaunga mkono jambo hili la leo. Lakini ndugu mliofika, nikasema japokuwa ni jambo la wenyeviti, mwenyekiti wa mkoa nitaendaje mimi peke yangu pale ili kuonyesha nyumbani kuko vizuri, kwa sababu kumbuka Kinondoni hapa ndio makao makuu ya chama na kanda ya Pwani iko Kinondoni. Nikasema siendi peke yangu. Kwa hiyo nikamwambia katibu wangu wa mkoa, mna mambo yenu, lakini hebu wewe uko wapi? Akasema bwana, nawaunga mkono kwa Mwamba. Kamanda, karibu. Njoo kidogo uwepo hapa kuone. Anaitwa Dani Mtanga, ni katibu wangu wa mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo Kinondoni naye ni mpiga kura, ni mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo Kinondoni imefungwa, iko sealed. Taelewana tu. Ndugu zangu, naomba niseme mambo kadhaa. Dani, simama kidogo, sio kama pambo ile tu akujue tuko vizuri. Ndugu zangu, nasema mambo kadhaa. Wenye viti ambao wameandika tamko la leo nitawataja kwa majina na kwa mikoa yao. Wale ambao wametoa uzuru nitawataja kwa namba zao, lakini ambao wameunga mkono naomba tusikilize. Wa kwanza anaitwa Henry Kileo ambaye ni mwenyeji kutoka mkoa wa Kinondoni. Tuna Nuhu Jafari Hamis kutoka Pemba Kaskazini. Tuna Elisa S Mungure kutoka Arusha. Tuna William Mungai kutoka Iringa. Tuna Aisha Madoga kutoka Dodoma. Tuna Peter Andrea kutoka Mwanza. Tuna Michael Kiloloma kutoka Temeke. Tuna Musa Onesmo kutoka Simiyu. Tuna Kalol Masaka kutoka Mbeya. Tuna Hassan Matora kutoka Kusini Pemba. Tuna Emmanuel Tobi kutoka Shinyanga. Tuna James Kabepere kutoka Tabora. Tuna Bumija Senkoro kutoka Pwani. Tuna Jacob Malisa kutoka Morogoro. Kuna Roda Konchela kutoka Katavi. Tuna Gervas Mgonja kutoka Kilimanjaro. Tuna Matayo Ekul kutoka Manyara. Tuna Jonathan Baweja kutoka Tanga. Kuna Gracious Mkoba kutoka Kagera. Tuna Mustafa Ngonyani kutoka mkoa wa Lindi. Wengine watatu wametoa hudhuru. Hao ndio wenye viti ambao wana jambo lao wamelisema kwa pamoja la kuhusu kuja kuongea na Mwamba kuhusu kuendeleza gurudumu ambalo amelifanya kwa miaka 21. Amesema mwenyekiti mmoja, mission bado haijakamilika, ni lazima mission ikamilike. Sasa kama Mwamba ameweza kuiondoa CCM kwenye uchaguzi ikakimbia kwenye sanduku la kura, sasa ni wajibu wa Mwamba kumalizia kuiondoa CCM madarakani kabisa, hata vyombo vya dola visiwe na uhalali wa kuibeba CCM. Tunajua Mwamba anaweza. Sasa baada ya hayo nimlete mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mungai, naomba uje useme kwa niaba yetu. Karibu sana.
Kiongozi ambaye na wewe tumekuona ukikulia kwenye hiki chama na umekuja kuwa kijana mahiri na kiongozi bora kabisa. Hapo naongezea kwa pale aliposema Mheshimiwa Madoga. Ndugu zanguni, kwanza kabisa kwa siku ya leo naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena siku nyingine ya kupumua na kuweza kukutana pamoja.
Kama wanachadema, kwa sababu hapa tuliokusanyika na huu ujumbe ni zaidi tumeuleta kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, Freeman Aikaeli Mbowe, lakini ni ujumbe ambao unatoka kutoka kwa wanachama kutoka kwenye mikoa yote Tanzania, kanda zote, wilaya zote, tumekuja kama wawakilishi. Kwa hiyo pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo, binafsi naomba niwashukuru watu wa jimbo la Mafinga kwa daima kutoniacha pembeni, lakini pia kuwashukuru watu wa mkoa wa Iringa ambao walinipa uongozi miaka 5 iliyopita kuwa mwenyekiti wa mkoa, lakini juzi walinichagua tena kuwa mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo kidogo niko senior, lakini kipekee niwashukuru pia wenye viti wenzangu. Hii ni mara ya pili mnanipa heshima ya kuongea kwa niaba yenu. Mara ya kwanza, labda kwa watu ambao ni vizuri mfahamu, katiba yetu haina ngazi ya mkoa kwamba tuna mwenyekiti wa wenye viti. Hatuna kikatiba, sio? Tunakutana kwenye baraza kuu. Lakini tulivyoenda kumtembelea Mbowe, tulijikusanya miaka ile Mbowe yuko mwenyekiti yuko gerezani. Bwana Wile, tunaomba tukuongezee hoja uongee kwa niaba yetu, na niliongea pale makao makuu. Kwa hiyo kipekee asanteni sana Ntobi, Kileo, Mungure na wenyeviti wote mlioko hapa ambao huwa mnaniamini kwamba ninaweza nikaongea kwa niaba yenu. Asante sana. Sisi hatuna mengi sana leo. Hili tukio ni kubwa, lakini tumeliomba sisi wenyewe. Tumeomba tuje tukutane na mwenyekiti wetu, tuje tukutane na kiongozi wetu, kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tungependa tuwe wazi kwake na tungependa tuwe wazi kwa wanachama wenzetu, kwa wale tunaowaongoza, ili watuelewe kwa nini tumeona tuna haja ya kuja kumshawishi. Kwa sababu tulichokuja kufanya hapa ni kumshawishi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba asiogope kelele mitandaoni, asiogope watu ambao wanaishi nje ya nchi, asiogope watu wanaoishi ndani ya nchi, asiogope, kwa sababu hiki chama ni chetu sote, na sisi kama wawakilishi wa wanachama huko kwenye mikoa na kwenye majimbo tumeona tuje tukutie moyo, tuje tukupongeze, lakini tukutie moyo kwamba safari yako bado haijaisha, wewe bado ni mdogo. Juzi umetuambia tufananishe Trump ambaye nadhani ana 70 na viongozi wengine wengi ambao mataifa yao yameona yawarudishe kwenye uongozi. Sasa sisi tutakuwa ni vichaa, mtu ambaye bado ana nguvu, bado anatembea, bado anaweza akafanya mikutano 6-7 kwa siku, eti amechoka. Hapana. Lakini zaidi ya hapo, tunataka iwe wazi kwa Watanzania wote. Ndio maana pia na waandishi wa habari naona wako hapa, ni kwamba tunamsapoti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wetu kwa sababu tuna hoja. Tuna hoja ambazo tumezipima. Sisi tumetokana na profession au tumetokea maeneo mbalimbali kimaisha. Kuna wenye viti hapa ndio tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini haya nayotaka kuyazungumza kwa kina ndiyo yaliyotuunganisha. Tumekutana wote Chadema, na haya ambayo umeyafanya wewe na haya ambayo Chadema imeendelea kufanya chini yako ndio iliyotuunganisha wenye viti maskini kwa wakali wa hali ya kati, kwa matajiri, wasomi, kwa wasio wasomi, wanaoishi mikoani, wanaoishi Unguja, wanaoishi Pemba, wanaoishi popote.
Kilichotuunganisha na cha kwanza kabisa Mheshimiwa Mbowe ambacho tungependa kusema, na tuendelee na tuzibebe hizi hoja wanachama. Na waona hapa Pwani mpo, Pwani mpo, Dar es Salaam mpo. Asante. Twende na hizi hoja, ndio hoja za wenye viti tulizoshauriana. Ya kwanza, kwa kweli mwenyekiti, tutakuwa ni watu wa ajabu tusipotambua kwamba wewe ni role model. Wengi wetu tumekuwa attracted, wengi wetu tumevutiwa kuwa Chadema. Mimi mwenyewe nimeingia Chadema miaka 14 iliyopita. Kuna watu wengi wana sababu za kwa nini waliingia Chadema. Lakini cha kwanza kabisa ni wengine tulikuwa viongozi kwenye taasisi nyingine, hatukudhania hata tutaenda kufanya siasa, lakini kwa jinsi ulivyokuwa unaweza kubalance maisha yako binafsi, maisha ya kiuchumi, lakini pia maisha ya miaka na masaa yote kuwa committed kwenye chama, wewe ni role model wetu wengi sana. Na role model haujengeki tu kwa sababu ya mavazi au sababu yoyote. Role model unatokana na sacrifice, unatokana na kujitoa, unatokana na kutojali usalama wako wa kimwili, usalama wako wa biashara zako, usalama wako wa aina yoyote. Ni wewe ni mtu wa kujitolea, wewe ni sacrificial lamb kwa neno za kilugha za kidini. Ni mtu ambaye umejitoa kila kitu ulicho nacho, kwa sababu mwanadamu ukiwa tayari kufa kwa hoja zako, ukiwa tayari kufa kwa unachoamini, ukishafungwa, hakuna mtu ambaye amefungwa kama Mheshimiwa Mbowe. Juzi juzi tu hapa kidogo anyongwe, uongo kweli? Ile sio niseme kidogo, lakini ile hukumu ingekuja ikafika mwisho wa kesi, si mheshimiwa alikuwa na kitanzi kimemzunguka. Wangapi tuko tayari kuishi maisha hayo siku zote, kwamba una alama hapa kwenye kifua chako, muda wowote serikali inaweza ikakupopoa. Kwa hiyo hoja yetu ya kwanza, kwa nini tuna wenye viti tumeona ni tuje tukushawishi mwenyekiti, ni kwa sababu wewe ni mfano bora, ni role model wetu. Commitment yako, kujitolea kwako kifedha, kimuda, kiakili, ni legendary. Yani hakuna ubishi, umetuzidi sisi sote. Sijali ni nani anayeongea, lakini kwa kweli sisi tunataka tukufikie. Na wale wanaodhania kwamba labda wamemfikia, hebu wapige tena miaka 5 au 10, labda watakaribia commitment aliyotoa Mheshimiwa Mbowe. Jambo la pili, kwa sababu kiongozi ni lazima uonyeshe dira kwa mfano, kwa vitendo, kwa unavyoishi. Hilo lilikuwa la kwanza. Jambo la pili ni kwamba umejenga taasisi chini ya uongozi wako. Chadema imekuwa kimbilio la wengi. Watu wakifukuzwa kwenye vyama vyao vingine au wakipata mtikisiko kwenye vyama vyao, nani huwa anawapokea na kuwajenga zaidi makamanda? Si Chadema? Peoples! Peoples! Kwa hiyo la pili muhimu sana ni kwamba umejenga chama ambacho kinampokea kila mtu. Hatujali ametoka kwenye madhila gani, hatujali ametoka kwenye chama gani. Hiki chama kimewapokea wana CCM, hiki chama kimepokea wana TLP, kimepokea wana NCCR Mageuzi, na wote hao wamepata nafasi ya kuchangia kwenye hiki chama. Lakini hiki chama pia kimepokea na wageni wapya, wanachama wapya. Juzi tumepitia zoezi kubwa lililoona mamilioni ya Watanzania wapya kabisa ambao hawakutegemea kushiriki kwenye siasa, leo hii wako Chadema. Kwa hiyo sababu yetu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, kwa nini tunaona una haja ya kuendelea kutuongoza ni kwamba tuendelee kujenga taasisi ya aina hiyo, taasisi ambayo ni kimbilio kwa wanasiasa ambao wamepata misukosuko sehemu nyingine, lakini ni kivutio kwa vijana na wengine wanaotaka kufanya siasa. Lakini katika hii hoja pia niseme kwamba umejenga, na katika hii tuna mifano mingi, sijui kama nihitaje baadhi ya majina, lakini wapo kwenye hiki chama kina Mwabukusi walipita huku, uongo kweli? Kina Lissu tumewapokea humu, uongo kweli? Hiki chama umeunda chama cha aina hiyo, lakini pia umeunda chama ambacho pia ni shule.
Hiki ni chama kinachotoa leadership. Hiki ni chama kinachotoa viongozi. Hiki ni chama ambacho kinaenda kuimarisha hata vyama vingine. Jamani, Zitto si alikuwa hapa na wengine wengi, sio, ambao wameenda kuwa msaada huko kwenye demokrasia, kwenye kutanua demokrasia. Lakini sio huyo tu, viongozi wangapi wameiva Chadema leo hii CCM na serikali inajivunia. Ma DC wangapi wametoka Chadema, ma regional commissioner, maviongozi kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hilo la pili, mheshimiwa, umejenga chama ambacho ni kimbilio cha wanasiasa, lakini pia ni kimbilio cha wananchi kiujumla. Ya tatu, Mheshimiwa Freeman Mbowe, tunakuomba uendelee tena kutuongoza kwa awamu nyingine, na actually mpaka pale ambapo sisi tutakuwa tumechoka utuongoze, au wewe utakuwa umechoka. Kwa sasa bado sana. Na sababu kuu ya tatu ni ubunifu. Ubunifu, creativity. Chini ya Mheshimiwa Mbowe, asingekuwepo Mbowe, wote hapa tungekuwa bado wanaume kwa wanawake tumevaa vitenge vya urafiki au mashati mengine ambao vyama vingine wanavaa. Lakini kuanzia ubunifu hata nguo tunazovaa kuonyesha kwamba sisi ni chama cha kiharakati, ilibidi tubuni hata nguo za kiharakati. Hii yote yalifanyika chini ya ubunifu wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Sio nguo, hiyo ni ishara. Hiyo ilikuwa ni ishara. Mtu unavyojiunga na Chadema unajua kabisa huku sio kwa kuvaa masuti suti kila mara na vitisheti t-shirt, sio. Unavyojiunga Chadema unajua kabisa huku ukipiga gwanda unaenda kazini. Uongo kweli? Lakini pia sio hivyo tu, kwa sababu chama ni identity. Ukiacha nguo, bendera, na mambo mengi ambayo yapo sasa hivi tunaya take for granted, tunayochukulia kikawaida sana, bila ubunifu wa Mheshimiwa Mbowe, identity ya hiki chama, kujitambulisha kwa hiki chama kungekuwa hakuna tofauti na vyama vingine.